A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli hii ya Turiyu TV, kwanza kabisa tunaomba tuwe makini juu ya hichi ambacho leo tunakuleteeni, kwa sababu ni kitu murwa kabisa, ni kitu kizito na ni kitu kikubwa sana. Na kitu chenyewe ambacho tunakuleteeni ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, ambako majina haya ya Mungu yako 99. Na leo tunakuletea jina la Ar-Rahman, jina ambalo linapatikana katika Qur'ani. Na jina hili Ar-Rahmani litakwenda kukufaa kukuondoshea tatizo lako lolote, litakwenda kukuondoshea matatizo yako yoyote ambayo yanayokusibu. Tumia jina hili la Ar-Rahmani, itakuwa ni suluhisho la matatizo yako yote ambayo yamekuwa yakikusumbua. Kwanza hebu twende tukaitazame hii Ar-Rahmani. Jina hili lina herufi Ar-Rahmani, kuna re na kuna he na kuna mim na kuna nun. Ni jina zito sana katika majina mazito. Ni jina lenye ladha nyingi sana katika utendaji. Ni jina ambalo lina nguvu kubwa sana katika dunia kwa yoyote yule ambaye atakayelitumia jina hili la Ar-Rahmani. Ama kwa hakika na muhakikishia hataweza kujutia kwa kulitumia kwake jina hili. Ni jina zito, jina kubwa, jina lenye hatari kweli kweli katika utendaji wake. Lakini pia jina hili lina herufi kama nilivyokuambia, kuna re, kuna he, kuna mim, kuna nuni. Hivyo re ni sawasawa na 200, he ni sawasawa na 8, mimu ni sawasawa na 40 na nuni ni sawasawa na 50. Na hizi zote ukizijumlisha unapata 298. Na jina hili Ar-Rahman ni jina la pili katika miongoni mwa majina 99 ya Allah. Ni jina la pili. Jina hili limetajwa katika Qur'ani katika suratu Ar-Rahman, ambapo ni sura ya 55 aya ya kwanza ilipoanza Ar-Rahman allama al-Qur'an. Maana ya jina hili ni mwenye kutoa rehema, mkarimu au mwenye kukirimu au mkarimu. Hiyo ndiyo maana ya jina la Ar-Rahman. Sasa basi, atakayetaka kulitumia jina hili basi aanze kwanza kujipamba na sifa ya kuwa na huruma. Jipambe na sifa ya kuwa na huruma. Wewe mwenyewe kwanza uwe ni mtu mwenye huruma. Ukishakuwa ni mtu mwenye huruma, basi hiyo ni moja ya sifa nzuri sana, sifa mujarabu sana za kulitumia jina hili la Ar-Rahman. Na vile vile tunasema kwamba cha kwanza kuwa jipambe na sifa ya huruma. Cha pili kubwa zaidi, kusaidia watu. Hata kama huna kipato kikubwa, hicho hicho kidogo ambacho Mungu amekupa basi kitumie katika kusaidia watu. Lakini pia huruma ya hapa inatakiwa zaidi wahurumie watoto kwa wingi mno, pamoja na mme kumhurumia mke wake, pamoja na mke kumhurumia mume wake. Hiyo ndiyo haswa huruma ya jina hili inayotakiwa. Sasa Ukishajivisha sifa hii ya huruma kwa watoto, watoto wako, watoto wa majirani, mke au mume, ndipo sasa anza rasmi kulitumia jina hili. Kwa hiyo utaanza kuwa na huruma, saidia watu japo ndani ya siku mbili tatu, ina maana unaijenga huruma ya kuilazimisha. Halafu sasa ndipo utaanza kulitumia jina hili. Sasa iko hivi, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi ambayo yanachelewa sana kupona, basi asomewe au asome mwenyewe jina hili katika maji mara 298 kwa mujibu wa idadi yake ya jina hili, huku akiyapuliza maji hayo pamoja na kumswalia Mtume mara 11 kwa utaratibu huu. Utaanza idadi ndogo kulisoma jina hili, kisha utakuwa unapanda katika idadi kubwa. Mfano, tumesema sura hii ni idadi yake ni 298. Kwa hiyo kwa kuwa ni 298, we utaanza kulisoma mara 8, yani r kwa kutumia ya Rahman, lakini hii ya inakuwa kwa mujibu wa Ar-Rahmani inatumika yenyewe tu Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman. Mara ngapi? Hatua za mwanzo utalisoma mara 8. 298, sisi tunaanza na ile 8 ya mwisho. Utaisoma Ar-Rahmani mara 8, kisha utamsalia Mtume mara 11 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Unamaliza, ukishamaliza kumsalia Mtume mara 11, halafu utasomea tena, utasoma tena Ar-Rahmani mara 90, kwa sababu pale ni 298. Kwa hiyo tumetoka kwenye 8 tunakwenda sasa kwenye 90. Ar-Rahmani mara 90, utasema Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman. Utasoma Ar-Rahmani mara 90. Kisha ukimaliza hiyo idadi ya 90 utamswalia Mtume mara 11, halafu itabaki 200. Hiyo 200 utasoma tena mara 100, utaigawa mara 2, kisha utasoma Ar-Rahmani mara 100, kisha utamswalia Mtume kama kawaida mara 11, na pia utamalizia tena 100 zingine, alafu 100 zilizobaki, kisha utamswalia Mtume tena mara 11. Na hapo utakuwa umemaliza dua yako hiyo. Dua hii utaisoma kwa muda wa siku 7. Maana yake utakuwa umeisoma 298, lakini kwa kutumia formula ya kuanza na namba ya mwisho, unapanda, unakuja, unamaliza, unamaliza kabisa. Utaisoma kwa muda wa siku 7. Na baada ya hapo kumaliza siku 7, yani baada ya kumaliza siku 7, wakati huo kumbuka kwamba utakuwa unayasomea maji. Sasa utayachanganya maji haya na maji ya marashi ulioyasomea kwa muda wa siku 7, utayachanganya na maji ya marashirozi. Aidha marashirozi utayachanganya katika maji haya pamoja na maji ya Zamzam utachanganya. Yani maji ya Zamzam unaweza ukayapata madukani, siku hizi wanayo kwenye maduka. Kwa utamiksi na maji ya Zamzam, basi utakuwa unakunywa maji haya pamoja na kujipaka kwa muda wa siku 7 mfululizo. Tena kwa kufanya hivyo utapona maradhi yako na kila kile ambacho kinachokunyanyasa kitakuondoka. Na tumesema hii Ar-Rahmani ina dili na tatizo lolote lile, basi itakuondoshea matatizo yoyote yale ambayo yanayokusibu, kwa sababu hili ni jina la Allah. Na walillahi al-asmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina yaliyokuwa mazuri mazuri, basi muombeni Allah kupitia kwa majina yake haya mazuri mazuri.
Hivyo ukimwomba Mungu kupitia jina hili la Ar-Rahmani, maradhi yoyote na shida yoyote iliyokuwa ngumu kiasi gani, basi kwa uwezo wake Allah shida hii itaondoka kwa kutumia jina hili la Ar-Rahmani na utaratibu huu. Pia ikiwa mtu ana ugonjwa wa kusahau sana, msahaulifu sana, basi ili aweze kudhibiti kusahau kwake inabidi asome jina hili mara idadi yake ni 298 kila baada ya swala. Na matumizi ya kulisoma kwake, utalisoma jina hili kwa kutumia Ismul Jalala. Yaani Ismul Jalala ni kusema Allahumma Arrahmani. Utasoma jina hili kwa kusema Allahumma Arrahman, Allahumma Arrahman kwa mujibu wa 298. Ukishafika 298 basi utaendelea na shughuli zako mpaka muda mwingine wa swala nyingine tena utalisoma tena jina hili kwa mara 298, mara idadi hiyo, ili tu kurejesha fahamu zako kwa kila baada ya swala. Insha Allah mambo yatakuwa safi na mujarabu. Pia yoyote ambaye anasumbuliwa na jini mbaya, basi mtu huyu asomewe jina hili kwa idadi yake ya 298 kwa muda wa siku 7 mfululizo. Lakini baada ya kumaliza kusomewa jina hili basi utamswalia Mtume mara 313. Lakini pia jina hili litafaa zaidi lisomwe katika maji, kisha maji hayo yachanganywe na marashirozi pamoja na maji ya Zamzam, kisha mgonjwa atakunywa, anakunywa huku akijipaka maji hayo mpaka yaishe. Lakini maji haya yatumike kwa zaidi ya siku 7 kwa ajili ya kumuondosha yule jini na kumpeperusha. Pia katika kipindi ambacho utasomewa dua hii katika maji, iwe yanasomewa maji na huku unasomewa mgonjwa, ikiwa ni sawa na kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Na pia maji hayo baada ya kumaliza kusomewa nayo utayatumia kwa muda wa siku 7 pia. Maana yake yani msomaji wa dua anakuwa anasoma ile dua kwa mgonjwa, amemshika kichwani anamsomea dua, na wakati huo huo ameyashika na maji yake anayasomea dua. Ndio tukasema kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Na kadhalika pia yoyote yule aliyefungwa jela, kama umefungwa jela, basi akisoma jina hilo mara 1000 kila siku, huku kila ukifika 100 unamswalia Mtume mara 11. Manake utasema Allahumma Arrahman, Allahumma ya Rahman, Allahumma ya Rahman, Allahumma ya Rahman. Ukifika 100 kisha unaanza kumswalia Mtume, Allahumma swali ala Muhammad, ya Rabbi swali alayhi wa sallim, Allahumma swali ala Muhammad, ya Rabbi swali alayhi wa sallim. Basi kwa uwezo wake Allah utatolewa jela, na kama ni kesi basi utakuwa ni mwenye kushinda hiyo kesi, kuimaliza hiyo kesi yako tena haraka sana kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote ambaye ana mfumo wa kesi au amefungwa jela na anataka kuachiwa kwa haraka tena bila masharti, bila shida yoyote, ahakikishe anadili na haya mafunzo ambayo tumeweza kuyatoa kwa mujibu wa Ar-Rahmani. Naamini mambo yatakwenda kuwa safi na salama kwa uwezo wake Allah. Mwisho kabisa, naomba nitoe ombi kwamba kwa yoyote yule ambaye tuna mambo mawili tunataka kuyasema. Yoyote yule ambaye anatamani kupata kitabu hichi cha majina ya Allah ambayo tunakuwa tukikuelezea, kitabu hichi kinapatikana kwa sadaka ndogo kabisa ya sadaka ya shilingi 15,000, na ukitoa sadaka hii utatutumia katika nambari zetu za simu hizo ambazo unazoziona hapo, Lakini pia na wewe utatumiwa kitabu kwa njia ya PDF, aidha kupitia katika simu yako ya mkononi, kupitia WhatsApp yako utatumiwa humo. Utatupa namba zako za WhatsApp nasi tutakutumia, utasoma kupitia simu au unaweza kwenda kukiprint kama utatamani mwenyewe kwenda kukiprint. Kwa hiyo kitabu hichi kimeeleza majina takriban 30, ukianzia jina la Allah na faida zake, jina la Ar-Rahmani na faida zake ndo kama hizi tulizozieleza, pamoja na jina la Ar-Rahimu na kuendelea mbele zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa uwezo wake Allah, kwa yoyote yule ambaye anatamani kuweza kukipata kitabu hichi kizuri, basi atutafute kwa namba hiyo, ataweza kupata kitabu hichi. Hii ni kwamba ukitoa gharama za kununua hichi kitabu, lengo letu ni kwamba lengo letu tupate kuweka bando. Tupate kuweka bando at least kila mwezi tuwe tunapata income ya kuweza kutusaidia tuweke bando, ili tusije tukaishiwa kwenye bando tukawa hatupatikani online. Na mwisho kabisa tunaomba tuweke ombi kwenu nyinyi. Ombi letu ni kwa wale ambao wana uwezo wa kutusaidia pengine vifaa vya kurekodia. Kwa sasa alhamdulillah tunashukuru tumeweza kufanikisha kupata laptop nzuri kabisa. Sasa tunahitaji tupate kamera, vingine ni vidogo vidogo sana, lakini kamera ni kitu muhimu sana. Kama kamera gharama yake ni kubwa kidogo, gharama ya kamera ni kubwa kidogo. Kwa sababu kamera ambayo ni standard tu ya bei ya kawaida ya chini ambayo tunatumia sisi ina kosti milioni 1 na point na laki sita. 1,600,000, hii inakuwa ni sawa na kama dola 700. Yani kamera kwa hapa kwetu tunaipata kwa dola 700 Canon ambazo zinafaa kufanyia shughuli zetu. Kuna kamera zaidi ya hapo, kuna kamera zinauzwa mpaka milioni 5 mpaka zaidi ya hapo. Lakini kwa sisi video zetu na quality ya video zetu inahitaji tu kamera ya standard tu ya kawaida. Na hii ndio tunasema ni kamera ya chini, yani gharama ya 1,600,000 ndio kamera za gharama ya chini. Mbali na hapo, chini zaidi ni zile kamera za kupiga picha mpaka 500,000 na zaidi ya hapo unapata. Lakini hii ya kuchukua video inapatikana kama 1,600,000. Tunapata kamera ya chini, lakini quality yake ni nzuri na ina uwezo wa kufanya video zetu vizuri sana. Sasa ni kama dola 700 hivi. Lakini tunachokuomba, kama wewe huna uwezo, tunajua watu wengi hawawezi mtu kuinunua kamera yeye kama yeye, lakini unaweza ukasema mimi ninachangia hii 100,000, aidha natoa 50,000, basi tutakuwa tunafungua mfuko maalumu kwa ajili ya kuzitunza hizo fedha kwa wale ambao watakaotusaidia na watakaotoa swadaka zao kupitia hii mfuko wa kamera yetu. Kwa hiyo tutaanzisha mfuko rasmi, yoyote ambaye atakayetoa swadaka yake tutasema katika channel yetu kwamba tumepokea kiasi fulani kutoka kwa ndugu yetu anayetoka sehemu fulani, kwa hiyo bado kiasi fulani. Lengo ni kufikisha 1,600,000. Kwa hiyo tunaomba chochote tutakachokipokea tutakuwa tunasema tumepokea kiasi fulani, tumepokea kiasi fulani. Kikikamilika basi tutakwenda kuinunua kamera na tutawaonesheni kabisa kwa kupitia video na mtaona picha zake na video zake tukiwa tumeishika na tumeileta ikiwa tumeinunua. Sasa basi, kwa yoyote yule ambaye anaweza kuyafanya haya inshallah, 50,000, 100,000, hata 20,000, tunaanzisha mfuko rasmi kwa ajili ya kuchangia kamera. Lakini pia vile vile mtu mwingine anaweza akasema hiyo 1,600,000 mimi naimudu mwenyewe tu peke yangu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Anaweza akajitolea tu mtu mmoja akasema, mashekh, hii hapo msihangaike kupambana na watu, mimi natoa hiyo peke yangu. Basi ukitoa pia jambo la kheri. Lakini pia sio lazima utoe fedha, bali unaweza ukasema popote pale ulipo kwamba mimi ninaweza nikanunua kamera. Wapo watu wengine wako Canada, wako Marekani, wako London. Kwa hiyo pengine mtu yuko katika sehemu ambazo kamera zinakuwa zina bei rahisi, kwa sababu nje, nchi za mbali huko Ulaya na Amerika, vitu kama hivi havina bei sana, tofauti na kwetu Afrika. Pengine hii kamera ambayo sisi tunaipigia hesabu 1,600,000, Ukienda Amerika ukinunua zile kamera mtumba, au uko Ulaya kamera zile za mtumba ambazo zimekwisha tumika, unaweza pengine ukauziwa milioni 1 kamili au ukauziwa 700,000 kamili za Kitanzania. Yote na yote yanawezekana, wanaita second hand. Na sisi tunachohitaji, hatuhitaji lazima mtu atuletee kitu kipya kabisa kimekuja na boksi lake, la. Sisi chochote utakachotuletea, iwe ni second hand, vyovyote vile sisi tutapokea na tutaitangaza na tutasema inshallah tumepokea mzigo wetu, na wallahi tutakusomea dua, aidha wewe ambaye utakayetoa kamera au wewe ambaye utakayechangia mchango wa manunuzi ya hichi kifaa, tutakusomea dua kwa uwezo wake Allah mpaka tuhakikishe kwamba tumetimiza kamera yetu na imepatikana insha Allah. Naomba tuanze na hayo kwa yoyote yule ambaye anayeweza. Ukasema mimi natoa 10,000, 20, laki, 50,000, 500,000, 200,000, $100, $20, $10, $50, basi yoyote yule, ili mradi sisi tutawekeza mfuko wa kamera mpaka utimie, alafu tuweze kwenda kuinunua kamera yetu na kila mmoja apate kufahamu kwamba tumetimiza kile chombo chetu. Inshallah kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usisahau kusubscribe.